Shuku, mi nitafanya job venye natakana.
Sasa nimesema nataka unifanyie kazi.
Ai.
Ndiyo, hii kazi tuko pamoja na Bravo, lakini huyo msichana mwenye aliniletea, huyo msichana daktari wangu hajawahi nidanganya, na ninakuambia nikirudia, nikipata ya kwamba huyo msichana sio mtu mliyeniambia ni yeye, utajuta ni kwa nini ulizaliwa.
Mm. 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 Hapana madhe, umejua sasa sisi sio kujuta, hata sisi labda ametudanganya. Kama sio yeye ni kama labda sisi pia atakuwa na, utajuaje ni sisi ndio tumefanya? Si hata labda yeye pia ametudanganya tu hivyo hivyo na katudanganya na Bravo.
Fanyeni uchunguzi yenu. Mimi nimetumia pesa mingi sana kitambo nifikie hii kiwango nimefika, na kuna kazi zingine.
Mm.
That is why I always delegate duties. Such a duties I always delegate to you people.
Asante madhe,
Like nitatunza taifa saa ngapi na hizo kazi ndogo ndogo pia mnataka nifuatilie fuatilie.
asante madam.
Kwani hamwezi aminika na kazi ndogo tu ndogo?
Tutaaminika madhe, haina shida. Hiyo kazi tutafanya vizuri na tutaiexecute.
Sawa sawa, so nitarajia matokeo lini?
Ngoja tu niende nikaongee na Bravo penye yako, ni kwa sababu huku hata nare huku kwa kijiji hata nare imeenda madam. Na umejua sasa hata hatukuwa tumelipa stima, ni kama wamekata juu haujatulipa hata madhe.
Sasa unataka kuniambia kabla niwaweke kazi ya mkuwa mnafanya kazi, mjifunze kutulia. Sisi tunachukua contracts kubwa kubwa zenye zinalipwa hata zingine baada ya miezi 6 na bado tunaishi.
Madhe hiyo nayo wewe unatuambia tu hivyo, lakini sawa tu, si tulisema tutafanya kazi hata kama utulipi. Ni sawa tu madam.
Fanyeni kazi, kuwalipa nitalipa. Siku yenye nitawalipa, hiyo siku mtafurahia sana, ndoto zenu zote zitatimia.
Sawa madam. Ni sawa madam.
Sawa sawa, shughulika na kazi zangu vizuri kabisa.
Mm. We ndio bingwa, we ndio boss, we ndio kusema. Ukisema si tunafanya.
Hapo sasa, hapo sasa
Mi nakupenda hivyo tu madam, usijali. Mi nitafanya kazi yako hata kama unilipi.
nitakulipa, nitakulipa. Kwanza ukiwa na hiyo roho ya uzalendo, nitakulipa.
Mm. Asante madam,
Unafaa upende kazi yako.
asante.
Upende taifa na upende kazi. Si unaona hata mimi natunza taifa yangu.
Naona umetunza taifa vizuri kwa kumada watu wenye wanasumbua.
Hao watu wanatuletea stress watoke. Kwani mtu mmoja atazuilia watu wote kuishi?
Nyewe, si hata kwa constitution kuna ile wakati ambapo mtu right to life anaweza nyang'anywa ikiwa anasumbua watu.
Si ndio?
Hiyo ni sawa, hata mimi nakubaliana na wewe. Watu wapumbavu wanaleta ujinga ni kumadwa.
Wasonge, at least tukue na nchi yenye iko na amani.
Eh,
Pia tunatafuta vitu zako kwa damu na una sweat, tunafanya nini, alafu mwingine naye anataka tu akuje.
madhe.
Ai, hiyo hapana, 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 hapana.
Hiyo ni poa madhe, hiyo mimi nakubaliana nawe kabisa. Eh. So umesema kwamba niangalie kama Riri ni Riri ama Riri ni kitu kingine.
Nitafutie hiyo, daktari wangu hajawahi nidanganya.
Lakini madam, si hata mimi nipeleke kwa huyu daktari wako, labda anaweza niambia shida zangu ni gani. Mi niko na shida mingi sana madam.
Shida gani uko nayo?
Mimi niko na shida, sina pesa, nikifanyia watu kazi hawanilipi.
Si mambo na pesa, tafuta msichana uondoe stress kwa mwili yake. Shida gani uko nayo unatangazia watu?
Si mimi hata nikifanya kazi silipwi na wenye wanaofanyia kazi.
Hizo ni shida ndogo ndogo, tafuta msichana mdogo, maliza nayo stress.
Hey madam,
Kwani
kwani stress ataleta pesa kwa mfuko?
italeta relaxisha mwili.
Sawa madam. Haya, mi sawa, nitaenda kuongea na Bravo nisikie kitu anasema kwanza, ndio nikuambie venye tutafanya.
Sawa sawa. Fanya hii kazi, ukifanya hii kazi vizuri, hata ni wewe nitakuwa na kuconsider kwa kazi nyingi.
Wewe utapata ripoti ya huyo daktari, huyo mwenye alikuwa anakuibia huyo naye ni Kalas, huyo tunamaliza tu.
Huyo anacheza na jasho yangu vibaya sana.
Mm.
Huyo hata sitaki story yoyote. Huyo nataka kusikia imeisha.
Huyo tunamaliza. Sisi si unajua sisi ndio bazenga, sisi ndio watu wa kusema, sisi ni maotero.
Hapo ndio nawapendea sasa.
Mm.
Sisi tuna clear and forwarding. Sisi ni wale watu ambao hatucheki na mtu.
Hapo sasa, hapo nayo mnafanya kazi vizuri.
Unaona sisi hata hatujai kosa kufanya kazi yako hata kama utulipi madamu.
Wacha kulia kulipwa kijana, pesa nitawapea.
Ni sawa madamu, lakini sasa njaa itangoja. Wewe umeshinda tu hivyo.
Sasa wewe wacha kulialia njaa. Mtu wa kwangi na hustle moja, hata mimi hizi zangu ni side hustle. So unajua mimi ni OCPD.
Najua hiyo madam, najua wewe ni mtu mkubwa.
Na ninalipwa mara ngapi kwa mwezi? Si ni mara moja?
Ndiyo madam.
Yes, so zingine ni side hustle. So ukifanya hii hustle yangu tafuta side hustle, si kukaakaa tu hapo.
Madam, sasa mimi nilikuja kwako nikijua kwamba kazi yako ni sure bet.
Utategemeaje kazi moja surely?
Sasa unataka nirudi streets tena kunyongana na kunyang'anyana, sintapigwa mawe madam.
Hizo za street saa hii umeshapita hiyo kiwango. Huwezi fanya kazi na mtu kama mimi na bado unauana street. Yeah, so wewe jifunze tu kutulia, kula savings yako. Nikikupea pesa nitakupea pesa yenye imekutosha hata miaka 3.
So nifanyaje madam?
Niletee ripoti ya huyo Riri, huyo daktari, nimalizie story yake, sitaki kusikia. Alafu kuna nawapinia location ya huyo daktari.
Sawa madam.
Yeah, leo sina kazi mingi, nimesema tu ni ya huyo Riri, huyo daktari na pin location ya hiyo kanisa, alafu sasa na hiyo shughuli ingine.
Sawa sawa madam.
Yeah. Nimesema ni shughuli nne peke yake.
Sawa. Sawa, juu nare imepotea madam.
Yeah.
Wacha niende niongee na mtu wa Mulika kama anaweza turudishia nare. Si unitumie hata so moja basi nimpatie turudishie nare.
Kwa sai sai ni venye mali niko sina cash. Na sasa unajua mi ni jina kubwa, siwezi tu watumia pesa na jina yangu.
Madhe basi siuambie hata neighbor, amwambie hata mtu hapo, mtu anitumie umpatie cash basi. Si umpatie tu namba yangu.
Aya, utanitumia namba yako ya kitambulisho na namba yako ya simu yenye unataka hiyo pesa ingie. Nikipita, nitakapomaliza kazi naweza pita bai. Nikipatana na ka M-Pesa niwape waweke hiyo ni pesa hapo.
Utaniwekea ngapi madam? Najua itakuwa hiyo so nimeomba tu. Ama ni hiyo so.
Sasa uniombe 100 na utarajie 200. Unafikiria mi pesa zangu nazichuna?
Madam. Basi si unipate.
Uniombe 100 nikupe 200.
We ni mtu kubwa. Sasa mtu kubwa akiombwa kitu kidogo si anapeana kubwa.
Ehe, hiyo labda kwa watu wengine. Mi mali yangu napata na jasho kijana, sipati kiurahisi hivyo, na kuna saa zenye navumilia hata one year kama sijaona reward, na mwishowe hukuja.
Sawa madam, kama utanipatia hiyo so moja pia ni sawa tu.
Ama pia naweza walipia direct.
Ah, si wewe ulisema kwamba huwezi. Sasa utalipa direct aje na namba yake mimi ndio najua.
Napea mtu, mi namba yangu siwezi tumia raia yeyote pesa kwa simu. Like I don't deal with common wananchi.
Madam, unatuita common.
Raia, like raia, mi situmii raia pesa.
Mbona
Na pia sipendi raia nitumie pesa. Mi ukideal na mimi, the money comes from organization, registered organizations in that case.
na kuwanyang'anya ile ambayo sio yao. Wewe nakujua na nakutambulia hiyo na nakuheshimu juu ya unyang'anyaji.
Wacha nikuambie kitu kijana, katika hii maisha ukifanya kitu uone ifanikiwe, ujue hiyo ilikuwa yako. Hakunanga kunyang'anyana. Kunyang'anya ndio kufanya nini? Mi sijaisikia hiyo neno ya kunyang'anya.
Pole. Pole madam, hata sikuwa nasema hivyo.
Kunyang'anya, kunyang'anya hata haiko kwa vocabularies, hata kamusi yenyewe haina kunyang'anya. Hiyo kunyang'anya umetoka nayo wapi?
Pole madam, hata sikuwa nimemaanisha hivyo.
Hizo ni lugha yenye ilishapitwa na wakati. Kunyang'anya ni kufanya nini?
Pole madam. Sikuwa nimesema hivyo ukweli.
Hiyo statement lazima withdraw. Mi sijai nyang'anya mtu.
Nime withdraw madam.
Nakula tu mali yangu kwa hii dunia.
Nime withdraw. Na yule mama ambaye alikuwa analia siku ile venye alikaa ya kwamba sijui ulichukua shamba yake na bwanake alikufa mysteriously, ukachukua shamba alafu ukamwambia sijui hiyo kesi ukamwambia kwamba bado iko kotini na Na shamba wewe ndio unalima.
Na sasa mimi sikuchukua shamba yake.
Kwani alikupatia hiyo shamba?
Hiyo shamba haikuwa yake. Mtu anasema shamba ni yake, hana title deed. Hata wewe venye ulimwangalia tu kuanzia kwa makucha yake, yule anaweza miliki kitu yoyote.
Si walikuwa nasema hiyo shamba ni ancestral land na alikuwa amepewa na ni bwana.
I'm also part of the ancestors.
Hey,
Kama ni ancestral land, hata mimi ni ancestor. So kama hiyo inamsumbua, akiona hawezi, si bado ako na option ya kujinyonga.
madamu sasa ajinyonge juu uko na shamba kweli kweli tu.
Shamba ni yangu, legally mine. Hakuna kitu tamu kama utawala.
Sawa madamu.
Yes, ni yangu, legally mine. Yeye ni ancestors zake, lakini mimi niko hadi na title deed ya hiyo shamba. So mwenye shamba ni nani? Kama ako na hela ya kutosha, alipe lawyer, tuone nani atachukua hiyo shamba na
Ni wewe, ni wewe madamu. Ule hata anaweza lipa hata lawyer kweli. Na hata kama kukula ndio shida, lawyer atalipa na nini?
atoe wapi. Kwanza angepigana na hiyo umaskini yenye iko kwa familia yake kwanza, ndiye akuje kuniulize mambo ya shamba.
Mm. Kweli madamu,
Anafaa kujua vita yake ikuwe ya mtu mwenye wako na yeye level moja, si mtu kama mimi.
kweli madamu.
Yes.
Hapo hapo nakupata kabisa.
Yeah.
Maskini wabaki kuwa maskini, waache matajiri na njia zao.
Si ndio?
Eh, madamu, hapo umenena.
Eh. Kwanza bado anafaa ajitengeneze kwanza, like
Na kwanza ajue sheria inalinda matajiri sana kuliko maskini.
hiyo ndio hivyo, ndio hivyo hivyo, sasa ndio iko.
Mm.
Eh,
Sawa sawa madam, mi janta nitachapa janta vizuri.
chapa hiyo janta kabisa na kuaminia.
Eh, mimi hata kama utanilipa madam ni sawa tu, lakini nitachapa job.
Eh, nitakulipa, nitakulipa.
Eh.
Kwanza wewe ungejua wakati tulikuwa training
Mm. Wapi madam?
ni tu wakati nilikuwa training,
Mlikuwa training wapi? Wapi?
kwani hujui mahali polisi hutrainiwa?
Ah, Kiganjo.
Hujui hiyo pia, hujui like hiyo pia ni mimi ndio nikuje nikuambie.
Na ulikuwa hivyo venye huko ama wakati
Eh, ile wakati nilikuwa nimekonda kama shindano,
eh.
nikavumilia nikavumilia shida left, right and center mpaka sasa saa hii.
Mm. Sahizi sasa unanyonya vinono, unanyonya vinono.
Eh, na unajua ile wakati tulikuwa tunamaliza miezi 9, yani mtu ndio hiyo unapeana mimba kama ni kijana, unatoka college kama mtoto amezaliwa 9 good months.
Mm. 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 Mm.
Tukavumilia. Nyinyi ndio nyinyi hapa mnanisumbua, sijui na hata hamjamaliza 9 months, oh madam tulipe, oh madam tulipe. Bebeni hiyo mimba kwanza hadi nyinyi.
Sawa madam, mi nimekuelewa na najua kwamba sitalalamika tena.
Usilalamike, sisi tulivumilia miezi 9 na nikatoka pale nikaanza na mshahara ya chini kabisa, na ndio nikaenda kwa yule daktari wangu na nikafika mahali nimefika.
Mm. Mm. Na huyu daktari madam, huyu daktari ako wapi hata mi unipeleke?
Inaenda polepole tu, wewe nifanyie kazi zangu, nitakupeleka, lakini si sahi.
Mm. Ako hospitali gani madam?
Nitakuonyesha mali yako sasa, hiyo isikusumbue. Wewe shughulika na vitu zenye ziko level yako.
Sawa madam.
Eh, na mkae mkijua kila mtu huanzia mahali. Na mi niliwaambia kwanza, kuna vitu nilipitia hapo nyuma ambapo mimi na umaskini never.
Mm. So
Na hata nyinyi mnafaa mkatae umaskini kwa njia yoyote.
hata mi nimekataa umaskini madam.
Kataa,
E, hata kama ni kumada, nitamada lakini lazima nikuwe tajiri.
songa nayo. So unaona hata si hata kwa driving, umewahi enda hii driving?
Mi hata sijui kuendesha gari.
Si wanasema afadhali kama ni mmoja huwa moja, okoa abiria wengine.
Oh, anasema hivyo.
Eh, hiyo inasemwa lakini haiko kwa sheria.
Mm.
Mm.
So kwa hivyo ukiua mmoja na wengine wakoke ni sawa tu, sivyo?
Hiyo ni sawa. Sasa basi moja eti mtu mmoja anakuja na kusimamia mbele,
Mm.
pita nayo na watu wote wenye wako kwa basi wawe salama.
Eh, madam, hiyo ni kali. We nakutii, we nakuheshimu na mamichoro.
We umaskini si kitu ya kukaa hivi kucheka nayo.
Mm.
Umaskini ukicheka nayo haitakuchekelea.
Mm. Mm.
Ona.
Sahii hata hamna nare. Kitu simple, simple 100 unanipigia simu nikutumie surely.
Madam, si unajua tumefanya kazi all that time na hata nari hakuna.
Sasa hii umaskini ndio sasa unaona adui yenye tuko nayo hapa sasa.
Ah.
Niyo umaskini ndio mko nayo. Mimi nilishanitoka kitambo sana.
Awe naye imekutoka. Juu mtu hata akikuona tu hivi anajua wewe tu ni pesa.
Ah, mi umaskini. Ai, wewe ungeniona wakati nilijoin Kiganjo.
Yaani we ni mali. Eh.
Kuna siku nitawaonyesha hiyo picha. Hungeamini.
Madam, najua wakati huo ulikuwa mrembo.
Hungeamini. Hata sasa hivi ni mrembo by the way.
Mm.
Kuna kijana mwingine amenipendeza,
Wapi tena madam?
nitakuonyesha picha yake uniletee huyo.
Hey, madam, kwani wale watatu uliwafanyia nini?
Kwani si ni kitu ya siku moja, kwani ilikuwa waishi huko ndani ama walitoka nayo? Si walikula wakaiacha.
Madam, unawezana na yaani wewe una wanaume watatu wote madam, surely hata kama.
Hata ukiongeza wanne sijali.
Eh, sawa madam.
Kwani kuna mwenye alibeba akaenda nayo, siko tu hapo. Ama we nikikupea utaibeba?
Eh, mi nitaweza kweli?
Ndio maana nataka kukuonyesha mtu mwenye anaiweza, na utafute venye utaniletea huyo kijana. Ah, huyo ameweza,
Kwani nini ako na nini madam? Boda, umeona boda ama mwili?
ako na vitu zenye napenda, ako na vitu zangu,
Ameunga.
ako sawa.
Madam, hiyo ni gym. Nani alikwambia watu wameunga wako sawa huko? Hakuna. Ah, hiyo ni gym tu.
Nimekwambia ako na vitu zangu, lakini si unajua venye mi hufanya kazi.
Yeah. Naam.
Nitamu exercise nikipata ni zero work, huyo mtanipigia teke asonge. Kama ako sawa naingia naye.
Mm.
Yeah.
Hautamtoa sehemu za siri uuze kama venye ulitolea ule kijana mwingine.
Sasa ule naye, sasa hiyo ya kuuza inatakanga vitu zenye at least zinaweza angusha kilo, sio kila kitu.
Mm.
Na kuna specifically zenye zinahitajika. So nikipata sio type yangu,
Mm. Unaing'oa.
sitaing'oa.
Mm.
Sinaweza pea huyo Riri azitumie. Kama nimepata ziwezi msaidi, sintapea Riri.
Lakini si ule kijana naye uliua ukang'oa sehemu zake ama ni aje?
Na zilikuwa zinamsaidia na nini surely? Hata kama nilizitoa, alikuwa anazitumia kwa kazi gani?
Hey, madam, unaweza sema hivyo.
Ilikuwa inamsaidia na nini?
Kwani ulikuwa unataka si ilikuwa inamsaidia kujisaidia haja ndogo ama ni aje madam?
Huyo hata alikuwa tu ni aibu tu kwa wanaume. Ah, hata huyo alifaa kuwekewa tu na pipe juu sasa kitu yenyewe ni kadogo zaidi hata ya mtoto mwenye amezaliwa. Aliniudhi sana huyo jamaa, aliniudhi
Ukamuua, sivyo?
mi, aliniudhi kabisa. Mimi OCPD ni kubwa hivi, naharibu shughuli zangu, naenda na mtu mahali alafu napata kitu yenye ai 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 ai, no.
Na madam, ulimpeleka wapi baada ya kumuua? Juu hiyo naye ni wewe ndio ulifanya kwa room. Ulimpeleka wapi?
Hii kazi imefanywa na watu wengi, mi sijui mahali alipelekwa.
Wewe ni kuua tu alafu unaacha mtu anakuja na clean.
Nilipeana kazi ilisonga, si kazi zote mimi nijifanyie. Niko na crown mingi.
Mm.
Unafikiria nilitoka tu kwa constable na nikaingia OCPD?
Hapana.
Ya, kuna process nilifuata.
Ulifuata process madam.
Yeah. So mi kifo ndio sasa mi kitu yenye inishtuangi sasa ni hiyo maiti.
Mm. Sawa madam.
Yeah, kama mtu hawezi fanya kitu meaningful na life yake akiwa ngali hai, maybe atakuwa meaningful akiwa amekufa.
Mm.
Yeah.
So unamsafirisha mapema aanze kuwa meaningful. Aone Mungu mapema.
Huyo naye alikuwa na deserve. Surely mtu ananipeleka room alafu anajua hata hana resources.
Mm.
Nitakupea picha ya huyo kijana.
Sawa.
Umwambie mali tutakutana.
Mm. Sawa madam, mimi nimekusikia.
Sawa sawa.
Wacha nimtafute Bravo.
Yeah.
Ana tufanyie job na Nyakundi pia ama Nyakundi umtaki?
Wewe wacha tu niache hii kazi kwa mkono yako, utaifanya na mtu mwenye roho yako imependa.
Sawa madam.
Mi nikisha delegate duties huwa sifuatilii sana. Juu ile kesi ya Maureen mlinisaidia vizuri, wacha niache kwa mkono yako.
Sawa madamu.
Ya,
Haya, mi nitafanya hivyo.
sawa sawa.
Poa poa.
Nimekupea shughuli tano, lakini ya kwanza zipange zipange, ya tano inakuja kwa huyo ya hiyo kijana, hiyo ndio ya tano. Tunajua venye zimefuatana.
Nimejua madam, nitafanya hivyo. Wewe unitumie tu ile soo yenye umesema madam, niko njaa na ninataka pia kulipa nare.
Utalipa nare.
Sawa madam.
Ukipata hata kajiveri tu kidogo sitakutoshea tu.
Mtanitosha madam, mi silalamiki.
Sawa sawa.
Sawa madam.
Haya. Sawa sawa. Natarajia simu yako ikiwa na messages nzuri nzuri.
Sawa, nitapiga.
Haya, sitakutafuta, ni wewe unipigie ukishakamilisha hiyo mission.
Mi nitapiga.
Ya,
Haya.
sawa.
Asante madam.
Haya.
Hey, my people. I'm in the dark, by the way, it's raining. Na stima imepotea. But I want to tell you, my people, that this woman is wicked. Umesikia hizo vitu amesema? Huyu mwanamke ako wicked. But I want to tell you, karma is real. Na one day, one time, lazima atakuja kujibu. Lazima atakuja kujibu vile vitu anavyofanyia watu. Mungu anamuona. Na Mungu ambaye ndiyo the right judge atamjudge. For now, my guys, continue subscribing, continue sharing, liking, and also supporting this channel to grow. I have a community there. You can always join my community. Nimeziandika M1, M2, hata nimeweka hapo kwa community, nime copy paste. So go to my community, view that link na ukaweze kujoin my channel kwa sababu ya vitu vingine ambavyo unaweza kuwa unaona kwa mapema, some other unique stories ambazo ni only members wanaweza wakawatch. God bless you, my people, and God keep you. As I said, my people, niko na 2 boxes of food. Mwenye pia ako na nyingine anaweza akaongeza na ongeze na ongeze na tujaze, kisha tuwapelekee hawa watoto ambao wanahisi njaa. God bless you, my people, na Mungu akaweze kuwabariki.